Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhir kwa wakati mwingine tena, ikiwa leo bwana tuko katika ardhi ya Kolo na hapa tuko katika maeneo ya Utemini ambako hapa ndio serikali ya mwanzo ilikuwa ikifanya kazi hapa miaka hiyo, na hapa tunaweza kupata historia na hapa tumekuja kumtembelea mmoja katika kizazi aliyekuwa ni sultani aliyekuwa sultan Salum Kimolo, aliyekuwa sultan Salim Kimolo.
Sultan Salim.
Leo bwana nimekuja hapa na hapa mtapata mambo mengi sana na hasa kuhusiana na historia fupi hapa. Bwana wewe kwamba leo Babu Salaam Online TV imekuja katika maeneo yako, hasa tufahamishe kwanza wewe ukamilifu wa majina yako, wewe ni nani na wewe kwa Salum Kimolo wewe ni nani?
Mimi ni mzee Abu Ali Salim, na kwamba mimi ni mjukuu wa mzee Salim Kimolo, na katika majengo haya tulionayo, na ndio mimi nimezaliwa hapa hapa na mpaka leo naishi na hapa, na wote waliotangulia mbele ya haki wananijua na wajua.
Kimolo.
Kwa hiyo kati ya watoto 42 waliobaki ni wanne, wawili wanaume, wa kike wawili pia.
Wawili. Leo tunaweza kupata historia kwanza fupi, hasa bwana Salum Kimolo alikuwa ni mtu gani na alikuwa na mikakati gani na hasa lipi ambalo amefanya hapa katika mji wa Kolo?
Alilolifanya bwana ni kwanza, utawala wake ulikuwa ni mzuri na watu walimpenda sana, na kwamba hakuwa na matatizo labda ya kuwa kibri au vipi, alikuwa anatumia haki kabisa. Na huyu huyu Salim Kimolo na ndio amesilimisha wilaya mzima Kondoa kwa mambo ya Uislamu.
Mashaallah. Uislamu. Yeye alisomea wapi huu mwamba?
Huyu hajasoma, ila aliowakaribisha ili wao wanakuja wasilimisha ni watu kutoka Lamu, Mombasa, masharifu, mashehe na wengine wametoka Uarabuni, Saudia, Oman, Maskati, Yemen na Misri.
Masharifu. Okay.
Na ikawa tena watoto wake wengine wa kike aliwaoza hawa Waarabu, na mpaka leo wanakujaga.
Waarabu. Waarabu.
Wanakujaga mwezi wa 10, wameacha kuja zaidi ya miaka 4 wakati ule corona, wakaambiwa wasisafiri.
Corona. Okay. Moja katika kazi ambazo amezifanya ndugu yetu mzee wetu Salum Kimolo kwamba yeye kazi kubwa alikuwa akifanya, yeye hakusoma dini lakini kazi yake alikuwa anapenda sana watu walimu. Aliwachukua mashehe kutoka Lamu, kutoka Omani, Maskati kama ulivyotuambia, na hasa na wakati huo utawala wake maana yake serikali bado ilikuwa uhuru maana yake alikuwa bado hapo.
Kulikuwa bado uhuru, ilikuwa inatawaliwa na Uingereza. Kaanzia kwa Wajerumani. Mjerumani aliposhindwa na Mwingereza, wakawa wote na Mwingereza mpaka 47 akawa amefariki.
Mwingereza
Lakini utawala wake ulikuwa ni mzuri na kasilimisha wilaya mzima, kajenga magodauni ya kuhifadhi vyakula sababu ya watu wao, watu wake ambao walikuwa wanamtii amri.
Okay. Okay.
Sheikh Salim Kimolo alikuwa yeye ni mkubwa wa watemi wote. Na huyu Salim Kimolo kipindi kile cha Mwingereza, sikulikuwa na Tanganyika, Uganda na Kenya, ikawa headquarter ni Kenya, ya Nairobi. Ndio makao makuu yalikuwa yanaeleweka ya Mwingereza. Kwa hiyo mapato ya Tanzania, Uganda, asilimia inapelekwa Kenya.
Sasa huyu Salim Kimolo alikuwa na kiwanja chake cha ndege hapa madukani. Hawa wanajua
Hapa Kolwa hapa.
Naam, naam.
Kuna kiwanja cha ndege kumbe.
Naam, pakubwa hapa.
Sasa enzi ile ya mkoloni Mwingereza, wakati ule gavana, si ndio rais sasa hivi? Sasa kulikuwa na gavana anaitwa Edward Twining. Sasa akitoka kule, kama kuna mkutano Nairobi, anapitiwa yeye pale, ndege inatua, anachukuliwa, anakwenda moja kwa moja Nairobi, Kenya huko. Akikaa wiki au wiki mbili kwenye mkutano, anaporudi watemi 10 walikuwa wanakuja hapa kupata maelezo na utawala bora, akiwepo Mtemi Senge wa Singida, Amri Dodo wa Babati, Mariale wa Moshi, Mtemi Selemani Usandawe, Joseph Siloti wa Uburunge, Mazengo wa Dodoma, Kabalange baba yake Nyerere. Hata 54 kwenye iko chama alikuwa anakuja anamkuta Heri Salim mtoto wa Salim Kimolo na Fundikira, na yule wa Iringa nani yule
Kambarage Nyerere. Naam. Naam.
hao walikuwa wanahudhuria hapa kwa muda wa siku 3, wanapata mawaidha waliyopata huko Salim Kimolo, na sehemu walikuwa wakinani iko huku gorofani, na twendeni mkaone.
Wanakaa gorofani. Naam.
Twendeni tupande gorofani.
Ni area moja kubwa kabisa, haina shida, lakini kwa vile haya majengo yamejengwa sijui ni enzi ya Ujerumani, mimi sielewi, ni gize anataka muwa na hizi tochi.
Naam. Naam, naam. Inshallah.
Na amefanya kazi gani hasa, labda kwa katika utawala wake amejenga nini na nini hasa katika maeneo haya?
Hapa akajenga hospitali, la pili akajenga msikiti, msikiti ndio wa kwanza, akajenga na shule, akajenga madrasa makubwa kabisa, na akajenga mahakama, akajenga hospitali kwa idhini yake na pesa ni yake, wala sio ya serikali, kwa sababu utawala wake ilikuwa enzi yake 60% yeye alikuwa anachukua hela ya serikali, serikali 40.
Okay. Pesa ni yake. Okay. Okay.
Ni kama vile ilikuwa Kabaka na Obote enzi hiyo Uganda.
Uganda huko sio?
Na yeye asili yake ilikuwa hapa ni hivyo. Kwa hiyo kwa kweli alikaa vizuri na watu wake, hakuna aliyomlaumu.
Tumeona hapa kwamba kuna watu wamezikwa hapa wakiwemo masharifu. Hao masharifu walikuwa wanatoka wapi na wamezikwa hapa?
Hao masharifu zaidi ni Wangunya, wametoka Lamu, Mombasa, na hata hivi juzi wamekuja wamesafisha hayo makaburi.
Wao masharifu.
Naam. Na hivyo tena mwezi wa 6 mfungo 6 kuna maulidi makubwa hapa atakayetumika hapa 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 Utemini, na hawa wa masharifu.
Hapa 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 Utemini hapa. Yanasimamiwa na nani hapa? Masharifu.
Kwa hiyo
Majina yao unaweza kuwakumbuka?
majina ya Wangunya bwana magumu magumu, lakini sharifu iko nani, ngoja hebu nikaangalie iko karatasi yao.
Okay, iko karatasi yao. Okay.
Wapo kina Sharifu Twa, Sharifu Kechu, Sharifu Ahmadi, Sharifu aise mangine ya Kingunya
Na wamezikwa wangapi masharifu hapa?
wamezikwa 9.
Masharifu 9.
9. Wa 10 alikwenda akazikiwa Thawi.
Okay. Okay.
Na wote hao wanawatembelea. Alitokea hapa hapa.
Okay. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ni ziara maridadi kabisa hii ambayo Babu Salaam Online TV imefanya ziara kuja katika ardhi hii ya Kolwa na hasa kupata historia, na hasa katika hii ni miongoni katika mikakati ya Uislamu. Yaani kwa Sheikh Ndoro tunafahamishwa Uislamu namna ambavyo ulivyotoka na kazi zilizofanywa na watu waliopokea Uislamu, na kuja kumuona mzee kama huyu ambaye yeye ni mjukuu kwa Sheikh Salum Kimolo. Sheikh, una miaka mingapi wewe?
Mimi na miaka 87.
Nimezaliwa 38 mwezi wa 10 tarehe 4. Nimezaliwa kwenye majengo haya haya.
Sasa katika hawa watoto wa Sheikh Salum Kimolo, wanaweza kuwa na miaka mingapi hawa waliobakia?
Zaidi kwenye 91, wengine 89. Kama hasa huyu Mustafa nimewambia hapa Kondoa, mimi ni
Vijana wangapi wamebakia umesema?
Wawili.
Vijana wawili wa kiume.
Wa kiume, Mzee Juma Salim na Mustafa Salim.
Okay. Mashallah. Msikiti ambao unatuambia una takriban umri wa miaka mingapi sasa?
Sasa hivi miaka 115, sawa. Maanake umejengwa 1910 na ndio msikiti wa pili.
Msikiti wa pili kutoka wapi?
Tanzania Tanganyika mzima.
nzima. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Bwana, katika historia ambayo tumeambiwa hapa Tanzania nzima kulikuwa na misikiti minne tu. Msikiti wa kwanza ulikuwa ni pale Bagamoyo. Msikiti wa pili ulikuwa hapa ndani ya wilaya ya Kondoa hii na hapa ni Kolo manake. Na msikiti wa tatu Mtwara, na msikiti wa nne tunakutana pale Unguja pale.
Mtwara.
Zanzibar pale. Bwana, ni mahali pa kuzuru Kondoa, kuna vitu vizuri sana. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, ikiwa kwa mara ya kwanza wewe kufika Utemini hapa na kukutana na vitu adhimu, vitu maridadi, vitu vya kuhamasisha kwamba kuna watu waliopita wamefanya kazi ya dini. Yaani ukiona wewe umefanya kazi ya dini, kuna watu nyuma wamefanya kazi ya dini, wamechukua mali zao na kusilimisha watu. Tumesikia ni moja katika mtu wa kwanza aliosilimisha wilaya nzima. Maana ndio msikiti wa kwanza. Wewe unazungumziaje habibi?
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kiukweli kwangu mimi ni ziara ya kifahari sana. Nimezaliwa Kondoa lakini sijabahatika kufika Utemini, leo ndo mara ya kwanza. Na nimepata bahati ya kukutana na mzee, nimesikiliza historia maridadi sana ambayo imenipa hamasa, imenipa moyo wa kufanya kazi ya dini. Mzee hongera sana. Mwenyezi Mungu akubarikie sana. Nimefanya hesabu ya miaka yake naiona ni 88. Ukifanya hesabu kuanzia 38 mpaka 2026 ni 88 kama uta calculate vizuri. Kwa hiyo tumepata bahati ya kuona kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuja kupokelewa Kolo na bwana mkubwa huyo aliyotajwa Sheikh Salum Kimolo. Allah mbarikie sana. Na tumeona juhudi kubwa ambayo amefanya kwenda kuchukua walimu Lamu. Masharifu, na wamezikwa masharifu 9. Alhamdulillah, tutafanya ziara kwenye na 10 amezikwa Thao.
na 10 amezikiwa
Hiyo nadhani ni Sheikh Mansab ambaye ziara yake ni mashuhuri, ametokea hapa. Kwa hiyo huyo ni wa 10 katika masharifu waliozikwa hapa. Alhamdulillah, niliyaona maneno nimalizie ya bwana mkubwa mmoja Rabi ibn Suleiman al-Muradi, ni moja katika wanafunzi wa Imam Shafi'i. Kuna maneno alizungumzia kuhusiana na kazi ya kutafuta ilmu na kazi ya kutawanya ilmu. Na yeye anasema sami'tu Shafi'iyya, nimemsikia Imam Shafi, ndio mwanafunzi wake. Rabi ibn Suleiman al-Muradi ni mwanafunzi wa Imam Shafi. Anasema nimemsikia Shafi yaqul, Imam Shafi akisema qala Sufyan ibn Uyayna, ambaye ni shekhe wake, lam yu'ta ahadun fi dunya shay'an afdala min an-nubuwa. Hapa duniani hakuna yoyote aliyepewa kitu bora zaidi ya utume. Utume ndo kitu bora daraja ya kwanza katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa watu ardhini, kwanza ni utume. Lakini walam yu'ta ba'da nubuwatin shay'an afdala min talabi al-ilmi wal fiqh, hakupewa yoyote baada ya utume kitu kilichokuwa bora zaidi kama kutafuta ilmu na fiqh. Tumeona kazi ya Salum Kimolo alipofanya harakati ya kutafuta ilmu na kueneza ilmu. Yeye hakuwa msomi, lakini alipoingia kwenye Uislamu aliona wasomi wako wapi. Markazi ya kwanza ya ilmu Afrika Mashariki Lamu. Sasa sijajua alisafiri vipi mpaka Lamu kwenda kutafuta wanachuoni na kuwaleta hapa ili kusambaza elimu. Alhamdulillah, sisi ni matokeo yao. Sisi zaidi tumuombe tu Mwenyezi Mungu. Mwalimu, leo hapa mimi sina hata kusema sana kwa sababu nimeona kama harakati tunayofanya lazima matunda yanakwenda kwa Salum Kimolo. Juhudi tunazofanya lazima matunda. Watu wa Kolo mjitahidi sana kupa heshima hapa mahali, kwa sababu Kolo pana asili Kolo pana hazina. Na tumuombe mzee baada hapa akatutembeze pale maziarani, tuyaone hayo maziara. Mimi sina ya kusema sana mwalimu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana na hizi ziara maridadi nimesema tuko ndani ya mji huu wa Kolo na hapa tukio utemini kabisa. Niweze kumalizia ili tuweze kuendelea na ziara nyingine mzee wangu. Watazamaji wanakutazama kwa siku ya leo kwa kupitia Babu Salaam, ikiwa mara yako ya kwanza kuzungumza nasi kwa kupitia chombo hivi cha Babu Salaam Online TV, lipi la kuambia Waislamu hasa kujivunia katika sehemu za kale kama hizi, wafanye nini?
Ni kupendana zaidi na kushirikiana.
Okay.
Hiki ndio cha msingi.
Inatakiwa tunzo kwanza.
Mashaallah.
Na inshallah. Hongera bwana.
Ndivyo ilivyo bwana.
Kupendana zaidi na kushirikiana.
Allah.
Sawa.
Mzee anatupa ujumbe ndugu zangu, kitu ambacho cha kuenzi Kondoa yetu, na hasa katika maeneo ya asili ambayo ni Kolo hapa. Mzee anatuachia zawadi, kupendana zaidi na kushirikiana.
Yana mawili.
Maneno haya ambayo tumekuja kuyakamata hapa Kolo, kupendana zaidi.
Mashaallah. Na kushirikiana.
Manake kama hatutapendana hakuna kitu tutafanikiwa na wala hatutashirikiana. Manake hili la kushirikiana ameliweka la pili. Ushirikiano hautapatikana ikiwa watu hawatapendana. Kwa hiyo lazima tuanze kwanza kupendana, kisha ndo tushirikiane.
Kushirikiana.
Haya mawili yakipatikana ndio maendeleo ya Kolo na mahala popote yatapatikana. Asante mzee.
Bwana, niweze kuhitimisha sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri na tunasema bado tuko ndani ya Kolo, tuko ndani ya Utemini. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.